Hilo. Kwa sababu ya muda nafikiri nitakwamia hapo. Asanteni sana.
Nataka nimuite Gavana 001 ndugu yangu Abdulswamad.
Aya, wana Kilifi, Mungu yu mwema. Salamu alaikum. Your Excellency, kwa unyenyekevu nimeona kuna ma MCAs wa Mombasa, wanyoshe mkono tu pale walipo, and I can see their speaker as well is right there. Mimi nitamwomba Senator Madzayo, mimi hapa Mung'aro kidogo uhusiano, nitaomba baada dakika moja unusu nipate hiyo tatu. Your Excellency, nataka kumwambia ndugu Mung'aro hapa, I've had many meals with you in this very compound. Tumekula mara nyingi hapa. Mara ya mwisho ilikuwa ni juzi baada ya mzee kufariki, lakini kabla hapo tunakumbushana, tulikula na yeye lunch hapa. Baada ya kula na yeye lunch na Simba Arati na I think there were some other leaders. Baada ya kula lunch ukaniagizia kahawa, tukakaa na mzee tunaongea. Wakati tunaongea akawa anatuambia ya kwa uongozi wakati ule tumeuchukua sisi ni uongozi wakati ni mgumu, na hamna kiboko ya boflo ni chai ya moto. Kwa lugha nyingine ni uongozi ni kutumia hekima. Your Excellency, mimi ninakaa hapa na hawa watu wote ni your allies, ni wale ambao kwamba wanajiita ni marafiki zako, ndugu zako. Lakini kila mmoja alosimama hapo, kila mmoja hata mwisho karatasi ziliisha. I don't know how you cope. Mmoja alizungumza habari ya ardhi, mwingine akazungumza habari ya wanyama, mwingine akazungumza habari ya barabara, mwingine akazungumza habari ya mataa, mwingine akazungumza seedlings, mwingine akazungumza mambo ya Kenya Power, mwingine akasema mambo ya Muguka, hata wengine wakaongeza mambo ya one term na two term, lakini yote ni kwa sababu you're a leader. And in the process of being a leader, Your Excellency, our humble plea, and we are not qualified enough to be able to say that we are advising you, but our humble plea, kila mmoja na njia yake ya kuweza kutoa lile lilokodukuduku. Kuna wale waliokuwa wana njia yao ni kuzungumza kwa majukwaa, kuna wengine watakuwa na njia yao kufanya maandamano. Hata hapa tulipo sisi, hata wewe pia yourself and seated next to my party leader, at one point or the other have also been tear gassed. Hawa mawaziri wako pia have been tear gassed before. So Your Excellency, mimi naona kila mmoja awe na huru ya kulitoa lile liko, sisi Waswahili tunasema kwa liongelee likutoke, kisha kama kiongozi utapima yale ambayo kwamba yanafaa kufanywa hapa na pale. But in a nutshell, I also want to assure you, the stand of Mombasa is very simple. We will not pile pressure on national government to deliver, but we will pile pressure on the national government to deliver on devolution, so eventually we can be able to stand on our own. That is the spirit of what devolution needs to stand for. So mimi sitokuja kukuambia ya kwa tunataka mradi huu, mradi huu. Mimi nitakuja tu kuambia ya kwa hapa na bandari tufanyie hivi kidogo, hapa tufanyie hivi kidogo, tuweze kuendeleza hili gurudumu la mambo. Na nikimalizia, ndugu Mung'aro, last week, siku moja baada ya mzee kufariki, nilikuja hapa. I want to assure you on my own behalf, on behalf of my family and the people of Mombasa in general, it will not be the last time that I will be coming. Ile mahali tulikuwa tukikaa na marehemu akitupatia mawaidha, ndio pale pale tutakuwa tukikaa na tukiweza kupanga mambo yetu vile yatakavyokwenda. Kwa hayo mengi, asanteni sana na mbarikiwe.
Nataka kuchukua nafasi hii kumuita dadangu Gladys Wanga ambaye ni governor.